Kama unapenda muziki na mpira wa miguu kwa pamoja, mwanamuziki Shakira amejua kukuteka moyo wako, kwani licha ya kuwa yeye ni mwanamuziki wa muda mrefu na maarufu sana duniani, mashabiki wengine wa mpira wameongezeka kwenye kapu lake baada ya kuanza mahusiano ya kimapenzi na mpenzi wake ambaye ni mcheza mpira kutoka timu ya mpira ya FC Barcelona aitwaye Gerard Pique. Licha ya wawili hao kupishana umri wa miaka 10, penzi lao limewaunganisha mashabiki wa mpira na muziki, na hivi sasa mambo yanawaka waka. Kabla sijakuelezea lolote kuhusiana na mahusiano ya Shakira na mchumba wake ambaye hawana mpango wa kuoana leo wala kesho, licha ya kuwa na watoto wawili pamoja, wacha kwanza tuangalie mambo mbalimbali kumhusu Shakira, tukianza na historia yake kwa ufupi. Tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Shakira anafahamika sana kutokana na uimbaji wake na uwezo wake mkubwa wa kucheza, lakini siku ya tarehe 2 Februari mwaka 1977 Shakira alizaliwa kama mtoto wa kawaida tu huko nchini Colombia katika eneo la Barranquilla. Mrembo huyu ana asili ya Kihispania pamoja na Kilebanoni, kwani baba yake ametoka kwenye familia ya Walebanoni waliohamia nchini Marekani miaka ya zamani. Familia yao ni kubwa sana, kwani ana wakubwa zake 8 katika familia na wote ni kutokana na ndoa ya kwanza ya baba yake. Kama ilivyo kwa nyota wengi wenye vipaji vikubwa duniani, kipaji chake kilianza kuonekana mapema sana akiwa na umri wa miaka 4 tu. Baba yake alikuwa akiandika stori mbalimbali kupitia typewriter, jambo lililofanya Shakira atamani na amwombe baba yake kumletea zawadi ya typewriter kama zawadi ya Christmas. Akiwa na miaka 7, ombi lake lilijibiwa. Baada ya kuletewa zawadi hiyo, Shakira alianza kuandika mashairi mbalimbali akiwa katika umri mdogo kabisa, na inadaiwa mashairi mengine amekuwa akiyaingiza kwenye nyimbo zake za hivi sasa. Kama utakuwa makini na mtindo wa kucheza wa Shakira, utakuwa umegundua kuwa anafanana namna wanavyocheza wanamuziki kutoka maeneo ya Kiarabu. Kama umeliona hilo, wala hujakosea, kwani kwa mara ya kwanza Shakira alivutiwa na kuwa mtumbuizaji baada ya baba yake kumpeleka katika mgahawa wa Kilebanoni, na huko aliwaona watu wakicheza ngoma yenye asili ya Kiarabu. Shakira alivutiwa sana na kuanza kuwageza, na huo ndio wakati alianza kutamani kuja kuwa mtumbuizaji. Licha ya kuwa walikuwa na asili ya Kilebanoni, familia yao ilikuwa ikiishi katika misingi ya kanisa Katoliki, na hii ilifanya Shakira apelekwe kusoma katika shule za Kikatoliki, ambako huko pia alikuwa akiendelea kucheza na kuimba. Na kwa kuwa shule hizi huwa zina kwaya, Shakira alitazamia kujiunga na kwaya ya shule, lakini walimkatalia kwa kumwambia kuwa anaimba kama mbuzi.
Classmates used to say that I used to sound like a goat.
Sound like a goat?
Yeah, like a goat, yeah.
Akiwa na miaka 10 mpaka 13, Shakira alianza kupata mialiko mbalimbali ya kutumbuiza katika maeneo mbalimbali ya Barranquilla, na ni katika wakati huo mlango wake wa kuingia katika biashara ya muziki ulikuwa unakaribia kufunguka. Shakira alikutana na mtayarishaji wa muziki aitwaye Monica Ariza, ambaye alivutiwa sana na namna Shakira anavyoimba na kucheza, hivyo akataka kumshika mkono katika safari yake ya muziki. Hivyo siku moja wakiwa katika ndege kutoka Barranquilla kwenda Bogota, Monica alimshawishi mkurugenzi wa Sony Music Colombia aitwaye Ciro Vargas akimweleza juu ya uwezo wa Shakira. Hivyo akamwomba wakishuka kwenye ndege amsikilize binti huyo. Baada ya kumsikiliza, Ciro alivutiwa naye, akaahidiana naye kumkutanisha na direkta wa wasanii wa Sony. Lakini mambo yalikuwa tofauti, kwani direkta huyo aliona uwezo wa Shakira ni mdogo sana. Lakini kwa kuwa bwana Ciro Vargas alikuwa ameamini kipaji cha Shakira, walikubaliana afanye mazoezi siku kadhaa, kisha wakutane tena, ambapo atakuwa na wakurugenzi kadhaa watakaomsikiliza ili waamue nini kitafuata. Siku ilipofika, Shakira alionyesha uwezo wake mkubwa sana kiasi kwamba wakurugenzi wakakubali kuwa binti huyo wa miaka 13 apewe mkataba wa Sony. Na huo ndio ukawa mwanzo wa safari yake ya muziki. Albamu yake ya kwanza iliyoitwa Magia ilitoka mapema akiwa na umri wa miaka 13. Ilifanikiwa kumtambulisha nchini mwao, lakini haikufanya vizuri kiuchumi. Shakira akatoa albamu yake ya pili iitwayo Peligro, ambayo Shakira hakuipenda ilivyotayarishwa. Licha ya kupokelewa vizuri na mashabiki, albamu hiyo nayo ikafeli kiuchumi, kwani Shakira aligoma hata kuifanyia promo. Sony walikuwa wamechoshwa na Shakira, Kwani walijua hakuna faida ya kuendelea kutupa fedha kwa msanii ambaye hafanyi vizuri kiuchumi. Mwaka 1994 Shakira akatoa wimbo wake wa Donde Estas Corazon, wimbo ambao ulifanikiwa sana Colombia, ukawafanya hata Sony kukubali kuweka hela yao tena kwa Shakira ili atoe wimbo mwingine. Baada ya kutoa vibao kadhaa maarufu, Sony Colombia na kampuni ya Columbia Records wakashirikiana kufanikisha albamu ya tatu ya Shakira iitwayo Pies Descalzos. Kilichofuata ni Shakira kufahamika kimataifa. Licha ya kuwa mwanamama huyu ana umri wa zaidi ya miaka 40, imekuwa mshangao kwa watu wengi kuwa hajawahi kuwa na mpango wa ndoa, kwani mwaka 2000 aliingia katika mahusiano na mwanasheria aitwaye Antonio de la Rua ambaye walikaa pamoja kwa miaka 10, lakini katika mahojiano aliyowahi kuyafanya mwaka 2009 kabla hawajaachana mwaka unaofuata, Shakira alidai kuwa wanaishi kama wanandoa, hivyo hawahitaji makaratasi kuthibitisha hilo. Baada ya kuachana na Antonio mwaka 2010, bila ya kupoteza wakati, Shakira alikutana na mwanamichezo Gerard Pique wakati wakishuti video ya Waka Waka This Time for Africa kwa ajili ya Kombe la Dunia, na wawili hao wakaanza kwa karibu, baadaye mapenzi yakawaka juu yao. Licha ya kuwa wamepishana umri wa miaka 10, Pique na Shakira walionekana kuwa serious na mapenzi yao tofauti na wengi walivyodhani, na hivi sasa wana watoto wawili wa kiume. Lakini kila mara wanapoulizwa kuhusu ndoa, Shakira amekuwa wa kwanza kukiri kuwa hawana mpango wa kufunga ndoa kwa kuwa yeye anaogopa sana suala la ndoa na wanaishi kama mume na mke, hivyo hawaoni umuhimu wa kuhalalishwa na makaratasi. Licha ya hayo, Forbes waliwahi kuwataja Shakira na Pique kuwa kama kapo yenye nguvu sana. Kuna wakati katika maisha yake Shakira aliwahi kupata matatizo ya sauti, yaani sauti yake ya kuimba ilitoweka, na kwa maneno yake alidai kuwa alitegemea kuwa ipo siku kuna vitu vitapotea katika maisha yake kama vile uzuri na ujana, lakini hakuwahi kuwaza kuwa sauti yake itapotea, kwani ni kitu alichokipata kwa asili. Lakini baada ya kupumzika kwa muda na kuto kujihusisha na masuala ya kuimba, sauti yake ilirudi tena bila ya kufanya upasuaji. Mwaka 2018 Shakira pia aliwahi kukumbwa na skendo ya kulipa kodi baada ya uchunguzi uliofanywa na serikali ya Hispania, ambapo Shakira alitakiwa kulipa kodi ya mapato aliyoipata kutokana na kazi zake za muziki, licha ya kuwa hakuwa raia wa nchi hiyo. Lakini kutokana na sheria za nchi hiyo, mtu akikaa ndani ya nchi hiyo kwa siku zisizopungua 183 anachukuliwa kama raia, hivyo anatakiwa kulipa kodi. Hivyo Shakira aliamriwa kulipa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 25. Kwa wengine huo ni utajiri tosha, lakini kwa Shakira ilikuwa ni pesa kidogo, kwani mwanamama huyo ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 300. Asante kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.